Leo tunauliza maharimu wako ni nani?
Lakini maharimu ni role model.
Mwalimu ambaye amenifunza katika university ndio mwalimu wangu.
Rafiki yangu.
Ni mtu ambaye unajuana naye na kuna uhusiano naye ya kiukoo.
Maharimu ni watu ambao tunaheshimiana kwa jamii.
Kama vile dadangu, ndugu yangu, mzazi, mjomba wangu.
Maharimu wangu ni haramu, ile haramu kwangu kama mzazi ama dada yangu.
Maharimu wangu ni mashemeji kutokana na jina mahari yenye imelipwa kwa bibi.
Maharimu wangu ni ex-girlfriend yangu.
Maharimu yangu ni kazi yangu ndio inanionyesha njia yangu ya maisha yangu.
Maharimu kulingana na navyojua Kiswahili ni ndugu ama jamaa walioharamishwa, ndugu ambaye huwezi ukamuoa kama mke wa baba yako.
Maharimu wangu ni yule
We.
Sijui hapo kumetendeka nini manake
Lakini Lakini watu wako vizuri.
imeisha tu ghafla.
Aliyemalizia
Watu wako vizuri.
Amepata kabisa.
Hongera sana. Hongera sana. Safi. Maharimu.
Hata sijui tutaelezea nini ingine.
Maharimu ni mtu ambaye ni haramu wewe kumwoa. Mama kumwoa mtoto wake wa kiume, baba kumwoa mtoto wake wa kike, wewe kumwoa ndugu yako mlezaliwa toka nitoke, wa kiume au wa kike. Maharimu. Na kwa sababu gani wanaitwa maharimu? Kwa sababu ni maharumu pia ambao ni wameharamishwa kufunga naye ndoa.
Na nitatoa mfano.
Na
mara nyingi kwenye taarifa za habari unapata wakati mtoto amefanyiwa amedhulumiwa kijinsia na babake ama mjomba, ndio unapata inakuwa habari, kwa sababu ni hata kwenye sheria ni hatia. Pili, kuna wengine huwa wanajipata kwenye shida hiyo. Unapata una kijana wako amemaliza chuo kikuu, amekuletea binti mzuri mrembo, tayari kashapata mimba. Mmekaa pale, unakuja kuambia wazazi, ndio huyu. Unaona babako amemwangalia, mzee mwingine amemwangalia, Wote wanaishiwa na nguvu, wanasema huyu huwezi kumuoa.
Ameishiwa na nguvu.
Jamani, mnaniambia nini? Yaani makosa wanajua yalifanyika awali, kwamba huyu ambaye umemleta wanajua ni dadako, lakini hawakukuambia. Lakini sasa unapata wakati mwingine hata makosa yashafanyika.
Ndio hivyo.
Lakini kuna kamusi zingine zinasema pia maharimu ni mtu usiyeweza kumkosea adabu.
Ehe, inafanya kushinikiza na kuongeza nguvu tu kwenye hii maana tulioelezea awali. Kwa sababu mtu ambaye huwezi kumkosea adabu ni sawa na mtoto wako kumwoa wewe ambaye ni baba. Sasa hiyo ni kukosea mtu adabu kwa kutenda kitendo kile. Kwa hiyo kwa sababu huwezi kumkosea adabu, basi maharimu wako.
Hata kuna mchezo mvulana hawezi kumchezea mamake.
Kuna vitu vingine huwezi
ambayo binti hawezi kumchezea babake. Kwa sababu hekima pale lazima pawe na mpaka. Huwezi kuja tu umemkimbilia mama ukambusu.
Lakini kwetu unaweza.
Kwetu hatujawahi. Hata pambaja haijawahi.
Unaweza kwetu.
Na mtu akikuweka kwenye jeneza Bakari, itakuwa maharimu? Ni swali.
Hilo lina maana nyingi.
Nauliza tu.
Atakuwa kwa mfumo kwamba amekukosea
adabu. Kwa hivyo nikikufanyia hivyo nitakuwa nimekukosea adabu.
Lakini maana halisi ya neno maharimu linatokana na nasaba. Ukuruba wa nasaba na kiujamaa, huo ndio unaoleta ule umaharimu.
Kwenye Kiingereza ndio unasikia mtu anakuambia blood relative.
Yes.
Kwa sababu ukifuatilia mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, yani ni mtu ambao mna ukoo naye.
Kweli.
Basi.
Haya. Na pia kuna hili neno lingine harimu.
Harimu ni mtu wa jinsia ya kike, mwanamke aliolewa na mtu fulani. Yaani wewe ukiwa na jinsia ya kike wewe ni harimu. Naam.
Na sio umoja wa maharimu. Harimu ni harimu, maharimu ni neno kando. Kwa hivyo usiseme wingi wa harimu ni maharimu. Maharimu ni kama marehemu. Huwezi kuwa na umoja wa marehemu.
Sasa kwa hili neno lilitokana na nini? Maana kama unajua mtu wa jinsia ya kike ni mwanamke, kwa nini pia akaitwa harimu?
Kuna vitu vingi hapo, manake labda inatokana na neno haramu. Kwenye maharimu neno haramu lipo. Maharimu. Kwa hivyo hapa kuitwa harimu, pana uwezekano bado ni maneno mawili yanalandana. Manake anayeolewa mara kwa mara katika desturi za kawaida ni mwanamke.
Anayeolewa
Anayeolewa mwanamke.
ni mwanamke.
Ukikuta mwanamume anaolewa basi kuna shida.
Nakumbuka
Wazungu wanasema mwanamume ana mari, mwanamke ana mari.
si lazima
Lakini huku kwetu mwanamume kumari.
Mashi, nakuambiaje? Si lazima upate neno hili labda ni la Kiswahili, kwa sababu hata kwenye Kiingereza kile chumba ama kama ulikuwa umeweka wanawake mahali kwa shughuli ya kuwafurahisha wanaume, watu wanakuambia una harimu. Kumbuka kwa Kiingereza.
Hata kwa Biblia nadhani kuna kifungu harem, mahali hilo neno limetumika.
Lipo.
Sasa ndo unapata maneno haya wakati mwingine, usidhani kwamba lilitoka Digo ama sijui unapata labda ni neno limehodhiwa, kwa sababu kwenye Kiingereza harim ni mahala, ni kundi la wanawake waliowekwa mahali fulani kwa kuwastarehesha wanaume.
Aha. Nasaba. Nadhani kwa umelitaja.
Nasaba ni ukoo, mahusiano ya kiujamaa na kiukoo ndio inaitwa nasaba. Ndio maana Waswahili wanasema mtaka nyingi nasaba hupata mingi misiba. Ina maana kwamba ukitaka kila mtu awe jamaa yako, basi na wewe kukifa mtu kule kwao utaenda sana kuzika.
Taishi mazishi.